Naitwa Dr. Baraka Yesaya Ndelwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ipo hapa Muhimbili Upanga. Tunapoongelea shambulio la moyo, shambulio la moyo ni tukio ambalo linatokea ambalo linakuwa limeukumba moyo, ambapo ghafla moyo, mishipa ambayo inapitisha damu kwenye moyo inaziba kwa kiwango fulani na kusababisha moyo wenyewe ushindwe kupokea damu kama inavyotakiwa. Tunajua kwamba moyo unafanya kazi ya kusukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, lakini vile vile moyo nao unahitaji damu ili uweze kufanya kazi. So katika shambulio la moyo kinachotokea ni kwamba ghafla ile mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo inakuwa imeziba. Sasa katika kuziba huko kunafanya moyo ushindwe kufanya kazi vizuri, ushindwe kupata damu vizuri, na hii inaweza kusababishia mgonjwa matatizo. Sasa kitakachotokea baada ya hiyo shambulio la moyo itategemeana na huyo moyo umeathirika kwa kiwango gani, na aina gani ya mishipa, kwa sababu kwenye moyo kuna mishipa mingi, na kwa hiyo itategemea ni mishipa ipi ambayo imeathirika. Mfano, kama kiwango cha mishipa ambayo imeziba ni kikubwa sana, maana yake inaweza kusababisha yule mwathirika akadondoka chini ghafla na kuweza kupoteza maisha. Lakini kama mishipa ambayo imeathirika si katika kiwango kikubwa sana na sio mshipa muhimu sana, basi mgonjwa anaweza katika hali ya kuumwa asiwe na tatizo kubwa. Sasa dalili za ambazo mtu mwenye shida ya shambulio la moyo nyingi zinatokana na nini kinatokea baada ya kupata shambulio la moyo. Kama nilivyosema, katika shambulio la moyo mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo inakuwa imeziba. Kwa hiyo hii inaweza kusababisha mhusika kupata maumivu makali sana katika upande ambao moyo upo. Maana tunaongelea upande wa kushoto wa kifua kwenye mwili wa binadamu. Lakini vile vile katika shambulio la moyo inaweza ikatokea kwamba moyo ukaathirika, then moyo ukashindwa kufanya kazi vizuri, kwa maana pressure inaweza kawa imeshuka katika mwili, na hii inaweza kusababisha mgonjwa aweze kujisikia kuchoka, kuishiwa nguvu, lakini vile vile inaweza ikamfanya ajisikie kizunguzungu. Pia kwa mtu ambaye ana shambulio la moyo anaweza kupata dalili ya kujisikia kutapika. Yeah. Kwenye hapo hapo kwenye dalili, kuna dalili nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo inatokea kwa mtu ambaye amepata shambulio la moyo, ambayo huwa ni kutoka jasho. Unakuwa unatoka jasho jingi sana, kwa sababu shambulio la moyo sio kitu kirahisi kwamba mtu labda unakuwa upo katika hali ya kawaida. Shambulio la moyo mara nyingi inakuwa ni kitu cha emergency, kwa unakuta mgonjwa tayari yupo katika hali ya taharuki, kama amepaniki, jasho linamtoka, kwa kunakuwa na vurugu kama hizo. Kwenye nini cha kufanya baada ya kupata shambulio la moyo ni muhimu sana, kwa sababu hicho ndio kitaweza kujua nini kitatokea kwa ule muhusika wa hilo shambulio la moyo. Sasa hapo nitaongelea makundi mawili. Kundi la kwanza ni nini watu wanaweza kafanya kwa mtu ambaye wanahisi na shambulio la moyo, au mhusika mwenyewe ambaye amepata shambulio la moyo anatakiwa kufanya nini. Sasa kwa kundi la watu ambao mpo katika sehemu fulani afu then mnahisi mtu amepata shambulio la moyo, itategemea kama mgonjwa bado yupo katika hali nzuri, hayupo katika hali ya kuumwa sana, mnaweza mkafanya utaratibu wa kumpeleka katika kituo cha karibu ili aweze kupata matibabu kwa haraka sana. Lakini ikitokea kwamba huyo mgonjwa labda amedondoka ghafla na amepoteza fahamu, kwanza kabisa ni kuangalia mazingira ambapo amedondoka, ambapo inabidi jaribu kumweka vizuri, mhakikishe kwamba anapata hewa vizuri, mweka katika mazingira mazuri, anapata hewa vizuri. Then kuna kitu ambacho mnaweza mkafanya kwa huyo mgonjwa. Sasa kitu ambacho kinaweza kikafanyika kidogo kinahitaji utaalamu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa resuscitation kitaalamu, ambapo kwa kutumia ujuzi, kwa kufundishwa, ukiwa unajua una Piga magoti, then unatumia mikono miwili kukandamiza kwenye kifua cha mgonjwa. Lengo ni kwamba kama kwa sababu pale kwenye kifua ndo kuna moyo, unapokuwa unakandamiza hivi inaweza ikasababisha moyo ukapita, kwa sababu tunasema kwamba moyo umekosa damu. Kwa hiyo ukifanya hicho kitendo inaweza kusababisha moyo ukapita kwenye mishipa ambayo imeziba, na vile vile kusababisha kidogo moyo ukapata damu na ukashangaa mgonjwa amezinduka, afu mambo mengine akaendelea. Kitaalamu inaitwa resuscitation, ambapo kwa ufupi kwanza inatakiwa ifanywe na mtu ambaye ana utaalamu kidogo, au ambaye amefundishwa, au ambaye anajua nini anafanya, ambapo kwa ufupi una chukua yule mwathirika wa hiyo shambulio la moyo, anakuwa amelala tambalale, na then wewe ambaye unataka kutoa hiyo huduma unapiga magoti, na then unachukua mikono yako miwili unaweka chini ya kifua chake na kuweka na kufanya misukumo ya nguvu. Lengo inakuwa ni kwa sababu tumesema kwamba huyo mtu mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo imeziba, so tunajaribu kutengeneza mazingira ya damu iweze kwenda zaidi kwenye moyo, ili ile mishipa ambayo ilikuwa, ili mishipa ambayo haipitishi damu kwenye moyo, at least moyo uweze kupata vizuri. Naweza ukashangaa mgonjwa anaweza kazinduka na mkaendelea na utaratibu wa kufanya utaratibu wa kumpeleka hospitali na wengine akaendelea. Sasa hiyo ni kwa wale wahusika ambao wamemwona mtu amepata shambulio la moyo. Lakini kwa mgonjwa mwenyewe, ukishajua kwamba inawezekana hapa nilipo na nimepata shambulio la moyo au nakaribia kupata shambulio la moyo, kitu cha kwanza kabisa ni kukimbia katika sehemu ya karibu ya kituo cha afya ambapo anaweza kukupa huduma ya afya, huduma ya matibabu ya kwanza, first aid. Sasa shambulio la moyo kama nilivyosema, linatokea pale kwa ughafla mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo inakuwa imeziba. Sasa kuna vitu ambavyo vinapelekea hicho kitu kutokea. Na ningependa ifahamike kwamba hivyo vitu, mishipa ya damu kuziba, kwanza kabisa huwa haitokei ndani ya muda mfupi. Ni kitendo ambacho kinatokea kwa muda mrefu, na kwa kawaida kinaanza ukishazaliwa, ile mishipa kuziba inaanza. Lakini sasa ile spidi ya mishipa kuziba itategemea na wewe unaishi katika maisha gani au na lifestyle gani au vitu gani vimekutokea hapa katikati. Mfano, kwa mtu ambaye kwa bahati mbaya atapata kisukari, maana yake uwezekano wa kufanya hiyo mishipa ikaendelea kuziba na kuja kupata shambulio la moyo unakuwa ni mkubwa. Maana yake ni kwamba unapokuwa na tatizo la sukari unatakiwa kuhakikisha kwamba unatibiwa. Lakini vile vile tatizo la pressure ya kupanda, pressure ya juu inaweza kusababisha mishipa kuziba. Lakini vile vile aina ya vyakula ambavyo tunakula, tunashauriwa tule vyakula vyenye afya kwa miili yetu, ambapo ukiwa ni pamoja na kuepuka vyakula ambavyo vina mafuta mengi, na tunashauriwa tufanye mazoezi. Vile vile tunashauri kuwa na lifestyle ambayo ni rafiki kwa afya yetu, mfano kuepuka matumizi ya sigara, tufanye mazoezi, lakini vile vile tuweze kucontrol uzito wetu, kuhakikisha kwamba tupo katika uzito ambao sio mbaya. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe kidogo uwe mbali na uwezekano wa kupata shambulio la moyo. Ushauri ambao naweza nikatoa kwa jamii kuhusu shambulio la moyo, kama nilivyoelezea ni vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea kwa vitu gani vinasababisha mtu aweze kupata shambulio la moyo, au vitu gani vinakufanya wewe uwe karibu na uwezekano wa kupata shambulio la moyo ambao nimevitaja. Kuna magonjwa, lakini vile vile na aina mtindo wa maisha ambao tunaishi. Kwa maana yake ili tuweze kuepukana na ili tatizo ambalo linaweza kutupata, kwa hiyo tunashauri unapokuwa na tatizo la pressure, sukari na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na moyo, ni vizuri tujitahidi kufanya matibabu na kufuata ushauri ambao unatolewa na wataalamu wa afya katika hayo magonjwa. Lakini vile vile kuhakikisha tunaishi katika lifestyle au mtindo wa maisha ambao ni rafiki kwa afya yetu, kupunguza matumizi ya vitu ambavyo ni hatarishi, mfano sigara, pombe, kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Na kitu kingine kwa bahati nzuri, kwa sasa hivi Sekta ya magonjwa, sekta ya afya kwenye upande wa magonjwa ya moyo kidogo tupo vizuri, kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi tangu mfano taasisi ya Jakaya Kikwete ianzishwe ambayo imeanzishwa 2015, lakini hadi sasa hivi kuna huduma nzuri zinatolewa. Kwa hiyo tunashauri watu waje wafanye uchunguzi wa afya yao kubaini kama wana tatizo lolote la moyo na kupima magonjwa kama sukari, ugonjwa wa kisukari, pressure, ili kuweza kuzuia uwezekano wa kuja kupata magonjwa bila kujua.